Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Tuje upande wa Young Africans weekend hii pia wana mchezo dhidi ya CBE, ligi ya mabingwa barani Afrika, na mchezo umepelekwa kule visiwani Zanzibar. Unatarajia nini zaidi kukiona bwana Ambokile?
Katika mechi ya Yanga dhidi ya CBE, katika kitu ambacho nachokitaraji kukiona ni mwendelezo wa ushindi kwa Yanga Afrika. Siioni CBE kutoka nchini Ethiopia ikifurukuta katika uwanja wa New Amaan Complex pale. Ninaona inakwenda kupata matatizo makubwa sana. Inakwenda kufungwa. Ninaiona. Yaani ile alihitaji kumungunya maneno. Labda Young Africans na management yao kiujumla waamue kunifedhesha AMBOKILE chuma cha Mjerumani. Lakini vinginevyo ninaiona Yanga Afrika inakwenda kuipasua ile CBE. Sio kishabiki, level, class, quality. Yanga imekosa goli 6 Ethiopia. Unaelewa vizuri? Sasa hivi naamini moja kati ya kitu ambacho kinajadiliwa zaidi ni kuweza kutumia nafasi ambazo zinatengenezwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba mechi ya Yanga Afrika na CBE imeisha. Mechi yenye mvuto weekend hii ni Simba Sports Club pamoja na Al Hilal Tripoli ya Libya.
Watu watakuona nani anapita.
Timu ipi inapita? Na ukiangalia uwekezaji, unajua ni uwekezaji wa Libya na Simba Sports Club. Ukubwa wa Simba au jina la Simba Afrika, si ndio? Jina la Simba, maana sio ukubwa nakosea. Jina la Simba Afrika na uwekezaji wa Al Hilal Tripoli ya Libya. Wana mchezaji na bilioni 4 mwenye peke yake yuko pale, katulia tole mabululu. Hicho kitu ndicho kinachochagiza mechi hii ionekane kufuatiliwa zaidi. CBE na Yanga ni mechi kubwa kwa ukubwa wa Yanga Afrika, Afrika na Tanzania, lakini ni mechi ambayo imekwisha malizika. Licha kuwa naheshimu dakika 90. Unaweza ukakataa mechi haijamalizika, Yanga mimi nasema imemalizika kwa sababu Yanga anashinda. Mimi nishaona Yanga inashinda.
Hiki ndio kimewafanya Yanga wapeleke mechi Zanzibar, labda Wazanzibari wakaenjoy tu mpira.
Katika kitu ambacho naweza nikaipongeza Young Africans ni kuwa makini au kumakinika na biashara mtandaoni na kutaka kuipeleka Yanga mbali zaidi. Na natamani ikiwezekana ikatafute Young Africans nyingine Kenya, ikatafute Uganda. Mechi yetu sisi tunaipeleka Uganda. Kwa namna ninavyoona Yanga hii ilivyofanya. Unajua Yanga ishazoa mashabiki wengi sana Uganda. Kwa nini? Ina mtu pale, Dr. Khalid Aucho. Kwa ubora mkubwa sana tangu ameingia nchini Tanzania. Sawa, kuitumikia Young Africans. Kwa hiyo Yanga imeenda Zanzibar, ni naona ni kutanua mbawa za Young Africans kwa Tanzania. Watu wakashuhudie mechi ya ligi kuu, mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Unajua Zanzibar hakuna timu strong kule. Timu zote Zanzibar ungaunga mwana kule. Unaelewa vizuri? Maana ziko tayari leo zikacheza mechi away. Na huku pale kuna New Amaan Complex. Unakuja kujiuliza huu uwanja ambao Yanga wanachezea, maana sasa hivi tuna sifa. Kipindi ambacho timu zetu ziko pale kwa hauna sifa. Maana yake nini? Hizi timu ni kazi na changamoto za kifedha, hata kusafiri kazi. Ndicho ambacho kilichotokea. Kwamba tunamaliza hapa hapa sisi hataki kusafiri au tunakuja huko huko tulipieni. Sasa umelipiwa kila kitu, utaanza kupanga hiyo vitu. Hakuna. Kwa hiyo Yanga ninaipongeza kujua marketing ni nini. Wanaenda mbali. Natamani uwe mfano wa kuigwa. Mfano ingekuwa hata kama kuna viwanja Sumbawanga, waende huko wakacheze. Viwanja bora vya kisasa ambavyo vimethibitishwa na CAF wakacheze. Ni kuitembeza brand iende. Ni biashara.
Unaweza kwa maana yako Ambokile, unaweza kuniambia kwamba kwa Afrika Mashariki Yanga ndio timu ambayo inavutia kuitazama kwa sasa?
Yes, hilo halina ubishi. Afrika Mashariki kwa hivi sasa, licha kuwa tuna ndugu zetu TP Mazembe, yes, Young Africans ni timu pekee ambayo inavutia kutazamwa na mashabiki ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kwa hivi sasa. Hilo no doubt. Pira safi unalipata Young Africa kwa hivi sasa. Yaani timu ambayo anaingia mtu, unasema mtu ametoka, mtu ametoka mtu. Anakuuliza akitoka Mavambo Simba anaingia nani?
Anakuuliza wewe hapo, maana utabisha nakupa takwimu. Maana mwenyewe Deborah Fernandez Mavambo namkubali. Yaani moja kati ya midfielders bora, na hii iende kupitia J&R Mtita. Deborah Fernandez Mavambo, yes, moja kati ya watu bora sana. Bora sana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Haya, leo naachana na Deborah Mavambo. Yaani sasa Deborah Mavambo anakwenda bench, anaingia nani? Karabaka. Anaingia nani? Ndio tunaulizana sasa hapa. Anaingia nani? Lakini Yanga Africa anatoka Pacome Zouzoua anaingia Triple C Mwamba Lusaka. Balaa hilo. Balaa hilo. Ngoma mwenyewe sasa hivi aminika boda boda naye. Ngoma kiwango chake kisha drop. Ngoma ilibidi aje miaka 4, miaka 5 nyuma, sio huyu. Huyu Ngoma ashachoka. Huyu Ngoma yuko chakali. Ngoma sasa hivi ubora wake ushashuka.
Tuje kwa mchezaji mmoja mmoja pale Young Africans. Kumekuwa na story nyingi sana kuhusu Prince Dube kwamba nafasi ambazo anazipata hazitendei haki. Tumeona baadhi ya wachambuzi wakiwa wanaanza kama kumshusha value kwamba hafai kucheza Young Africans na nafasi ile inabidi tu acheze Clement Mzize. Dube bado hana nafasi ndani ya kikosi cha Young Africans. Wewe unakiona?
Binafsi naona katika hatua za awali hizi Dube ana nafasi ndani ya Yanga Afrika, licha ya kuwa naona kabisa kwamba Clement Mzize kwangu naona ni mtu ambaye anaweza kakuofa katika maeneo mengi na kufanya kitu. Unajua kuna wakati mnahitaji mtu wa shuruba shuruba tu ili wengine wafunge. Ndio Clement Mzize. Yaani kuna muda usumbufu wake tu ule watu wanakuwa makini na yeye, wanakuja kufunga watu wengine. Ndicho ambacho kilimfaidisha hata Stephane Aziz Ki. Kwamba shuruba za yule jamaa Walidi Mzize, yule jamaa mishe mishe zake zile Aziz Ki kawa top scorer. Binafsi naona Yanga Afrika ina washambuliaji wakati halisi, lakini ni wa kawaida sana. Yes, ni wa kawaida sana kwa sababu unapotafuta kila Afrika uweze ukamtafuta Prince Dube, labda aje anithibitishie chuma cha Mjerumani Ambokile. Ambokile umesema mimi sio kila, Yanga naipeleka nusu finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Ninakuthibitishia. Yaani yeye aibebe Yanga Africans, yeye na Jean Baleke waipeleke semi final. Nitasema yes, sasa hapa Yanga kweli imesajili mastreka. Lakini kwa haya nayo yaona, na kitu kingine anatakiwa ajue kwamba ile sio Azam FC. Ukubwa wa Yanga Africans ni mbali sana. Dube amekwenda kujifunza kitu Yanga Afrika. Sio kama ampeleka kitu. Amekwenda kujifunza kitu. Hata kama anajifunza kitu maana awe mtu wa kuelewa anafanya nini. Kwa sababu hapa anakosa nafasi na timu za CBE. Ukikutana na Mamelodi ambao unaona Yanga Africans ilikosa chance mbili, chance moja ambayo ya Aziz Ki ambayo ilikuwa ni kamba, na nyingine ambayo ilikosa nani? Alikosa Clement Mzize. Unaelewa ninachosema? Sasa unakutana na timu kama Esperance de Tunis. Ni timu ambayo unatamani wewe, yani fanya unavyoweza. Hata hawa Mazembe hawa. Yanga ambayo ilikuwa inaifunga Mazembe ile Mazembe ilikuwa ngongo mwana ujue ile. Ukitaka uthibitishe hilo, tazama Yanga imefunga Mazembe nje ndani Confederation. Msimu uliopita ligi ya mabingwa, Yanga imeishia robo, Mazembe imeenda nusu finali. Maana yake nini? Timu kubwa zikikosea zinajua wapi zimekosea, hazianzagi upya. Naomba nieleke vizuri hapo. Yaani timu kubwa ikikosea inajua hapa imekosea, inakuja kujifunza tena msimu mwingine mapema. Mapema, yani hii hapa ndio yale Mazembe. Watu tukamwambia Mazembe ambaye imefungwa na Yanga ile ilikuwa inapita kipindi cha mpito. Mtu angaambia hamna, wewe hujui mpira, hakuna. Na mimi nakuuliza wewe ambaye sasa mimi sijui mpira, Mazembe na nusu finali Yanga imesha robo. Ukisema ulifukuzwa ligi ya mabingwa barani Afrika na Mamelodi Sundowns, kwani imecheza mechi moja? Sasa nyumbani na ugenini, kwani hajatumia nafasi? Unaelewa ninachosema? Kwa hiyo unaona kabisa ili Dube atuthibitishie tena, atuthibitishie, anithibitishie mimi chuma cha Mjerumani. Mimi ni striker halisi ndani ya Young Africans wa kuua, aipeleke Young Africans nusu finali.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana.
Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.